Hello, mambo vipi mtazamaji wa Love Package, umekutana tena darasani na Mishyy Mapenzi Advisor. Kitu cha msingi ni kusubscribe channel yangu, like, share na kuacha comment yako kwa lolote lile ambalo unahisi unahitaji utatuzi ama unahisi litakuwa tija kwa watu wengine, ama kutoa comment yako kulingana na darasa husika. Kabla ya kukutajia kitu gani leo ambacho nimekuandalia, napenda kwamba nikukumbushe kuwa kuna baadhi ya watu wanakutana na changamoto ndani ya miili yao, hasa wakati wako katika swala la michachuano. Na wakati mwingine unaweza ukawa ni mtu ambaye hauna tatizo, ila unahitaji basi kujiongezea energy ukiwa katika swala la michachuano. So hakikisha unawacheki Natural Energy, watakusaidia kukupatia energy ambayo itakufanya wakati una perform utakuwa na performance yenye energy plus. Twende zetu darasani. Na leo kwenye darasa nimekuandalia kitu ambacho kinasema dalili za mtu ambaye amekuchoka. Kuna wakati watu wako kwenye mahusiano, inatokea mtu amekuchoka alafu unakuwa ni mtu ambaye haufahamu kwamba amekuchoka. So nimeleta kwa ajili ya usaidizi wa kuwasababisha watu wengine waweze kufahamu ni jinsi gani ambavyo unaweza kubaini kuwa mpenzi uliye naye tayari ameshakuchoka. Mtu akikuchoka kwa maana ameshapata mtu mwingine, ama kukichoka kitu unaweza ukakiacha kabisa. So ni kitu ambacho kinauma of course, lakini ni vitu ambavyo vipo vinatokea katika swala la mahusiano. Sasa utajuaje mtu kama amekuchoka? Kitu cha kwanza jamani, unapokuwa kwenye mahusiano unatakiwa kuwa attention. Alafu unatakiwa kwanza kukubaliana na changamoto ama hali yoyote ambayo inatokea. Sio kwa ubaya, na sio kwamba inamaanisha wewe ni mtu ambaye haupendwi ama ni mtu ambaye hauna mvuto. Sometimes una mvuto, lakini ni hivyo inatokea kulingana na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza ambacho ni dalili namba moja ambayo inasababisha ama inaonyesha kuwa wewe tayari umeshachokwa ni kupunguziwa mawasiliano ama uhaba wa mawasiliano. Ni hivi, sometimes unaweza ukawa uko kwenye mahusiano na mtu hakutaki na amekuchoka. Hawezi akakwambia, kwa sababu sasa hivi mtu akwambie kwamba nimekuchoka ama sikuhitaji, hapana. Ila kwenye mawasiliano kinachofanyika, let's say mlikuwa mnatafutana labda siku nzima, labda asubuhi anakucheki, mchana anakucheki, jioni anakucheki. Akikuchoka anafanya hivi, anapunguza ule muda wa kuwasiliana na wewe. Atakutafuta labda asubuhi peke yake then basi, au atakutafuta usiku peke yake alafu basi, au mchana tu peke yake alafu basi, then mwisho wa siku hakutafuti kabisa. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anakuwa amekuchoka. So ukiona mabadiliko wakati uko kwenye mahusiano, unatakiwa kuwa na maamuzi aina mbili. Kitu cha kwanza, kama ni mtu ambaye unahisi wewe huwezi kuishi bila yeye, zungumza naye face to face kwamba mwanzoni tulikuwa hivi, then umechange umekuwa hivi. Kama atakuwa na ujasiri wa kukwambia kitu gani ambacho kimemsababisha yeye amechange. Wengine huwa wana sababu zao, lakini ukiona ni mtu ambaye hataki kuonana ana kwa ana na wewe, jua hakutaki tena na hakuhitaji tena. So wengi ambao wameachwa ama wengi ambao wamechokwa hawatafutwi na wamepunguziwa mawasiliano. Kwa hiyo mawasiliano ndio connection ya kitu na kitu, baina ya mtu na mtu. Kwa ukiona mawasiliano yanakuwa ya shida, mawasiliano hafifu, umeshachokwa. Kitu kingine ambacho kinaashiria kuwa mtu uliokuwa naye amekuchoka ni akushirikishi mambo ambayo alikuwa anakwambia. Unajua katika kila mahusiano wengi huwa wana taratibu zao. Mfano labda utakuta mimi Mishyy niko kwenye mahusiano na mtu. Ni mtu ambaye namshirikisha kila kitu, namwambia kila jambo, kila hali ninayokutana nayo, namshirikisha ili na yeye anipatie mawazo yake. Sasa kitu ambacho kitamsababisha yeye ajue kwamba tayari nimeshamchoka, simwambii mambo ambayo anahitajika kuambiwa, simshirikishi vitu vyangu, nitafanya mwenyewe, nitaamua mwenyewe. Kwa hiyo ukiona mwanzoni mlikuwa mnashirikishana kila kitu, yani Anakuja anakuambia hivi, hapa nifanyeje, nimeshindwa, ama nahitaji kufanya kitu fulani, kuna shida fulani imenitokea, nawezaje kuitatua? Naomba mawazo yako. Kwa ukiona uambiwi, ushirikishwi vitu ambavyo vile mlikuwa mnaamua mkiwa pamoja, anaamua peke yake, my dear, jua tayari ameshakuchoka. Na wakati mwingine mtu hawezi akakuletea barua kwamba tayari nimeshakuchoka. Utaona tu baadhi ya vitendo ambavyo hivi nimekutajia. Na kitu kingine ambacho ni dalili ya mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano amekuchoka ni hataki kuonana na wewe. Jamani, furaha ya wengi kwenye mahusiano ni kuonana na wapenzi wao. Hiki ndio kitu ambacho kinatokea mkiwa kwenye mahusiano. Kwa mfano labda mko kwenye mahusiano, then hamkai karibu ama mko mbali. Wengi huwa na furaha ya kuonana na wapenzi wao. Sasa unakuta mtu ukiwa unataka kuonana naye hataki, hahitaji, na unajua kabisa vitu ambavyo anavifanya haviwezi vikamfanya awe busy kihivyo, lakini utakuta ni mtu ambaye sijisikii kutoka, sina mood, au anakuambia sina nauli. Unaweza ukamtumia nauli asije. Au ni mtu ambaye labda unajua eneo ambalo anapatikana, ukienda anajificha, hataki muonane, ameshakuchoka. Kwa sababu mtu kama anakupenda, anakuhitaji, anataka mtengeneze future, hawezi kukukimbia. Atataka muonane kwa sababu kuonana ndio nusu ya mapenzi, yani ndio uzima wa mapenzi, umemwona mwenzio. Kwa sababu wengine tu akimuona mtu anafurahi, anakuwa na amani. So hiyo ni dalili namba 3 ya mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano amefanyaje? Amekuchoka, hataki muonane. Na dalili nyingine ya mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano anaionyesha ni hataki tena mkutane katika swala la michachuano. Anaweza asikuonyeshe dalili namba 1, asikuonyeshe dalili namba 2, asikuonyeshe dalili namba 3, ila akakuonyesha dalili namba, anakuwa ni mtu ambaye wengine wamezoeshana kwenye mahusiano yao. Labda kuna wengine wana chat, yani labda tunakutana katika michachuano kila baada ya wiki huwa wanakutana, au wengine kila baada ya mwezi wanakutana, au kila baada ya miezi wanakutana. So unakuta mtu ana change, labda ukiwa unamkumbusha sasa kulingana na ile timetable yenu ya kuonana, anaicancel, ana shughuli zangu nyingine za kufanya, niko busy. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa tayari ameshakuchoka, hataki muendelee tena kukutana kimwili. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho unatakiwa kukizingatia unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, kwamba je, amechange hivi ghafla ama kuna kitu gani ambacho kinamsababisha yeye amefanyaje achange? Kwa sababu tunapokuwa kwenye mahusiano, I love you, I love you too, unanipatia pesa, lakini ili tuweze tukamilishe dhima ya mahusiano lazima muweze kukutana kimwili. So kama mtu hataki kukutana, jua ana mtu wake mwingine ambaye anafurahi na anaenjoy kukutana naye. Kwa hiyo dear brother and sisters, kama uko kwenye mahusiano na mtu, hawezi kukuletea barua mezani kwamba fulani nimekuchoka, tuachane. Hapana, ila utaona vitendo ambavyo nimekutajia na tabia ambazo nimekutajia. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana unapokuwa kwenye mahusiano. Ukiona hizi dalili, unaweza ukaanza wewe kumove on hata yeye pasipo kukwambia, kwa sababu wengi huwa wana matarajio ya kuwaumiza wenzao wanapokuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo I hope kuna kitu utakuwa umekipata kitakusaidia wewe, na wewe unaweza ukamshauri mtu mwingine kupitia Love Package ya siku ya leo. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, share na kuacha comment yako kulingana na hiki ambacho nimekizungumza.